Oye, mambo vipi? Karibu sana. Leo hii nipo na wenzangu hapa. Huyu ni media personality Ndolo, huyu media personality anaitwa Njeri Christabel mwenyewe. Sasa leo hii nataka niulize swali ambalo limekuwa kwenye vichwa vya watu wengi sana kwenye siasa. Je, Sifuna aungane na United Opposition ama asiungane?
Yeah, swali nzuri hilo ambalo kila mtu anajaribu kulijibu, lakini nafikiri kuna wenye wanaamini kwamba Sifuna basi asimame kivyake, kuna wenye wanaamini kwamba Sifuna hana nguvu kivyake. Maanake wakumbuka pia, wajua siasa za Kenya ni siasa ambazo mpaka uwe na mtu ambaye tunasemanga misuli ya kifedha pale.
Ndio.
Ukimwangalia Ruto akamchukua Gachagua wakati wa kampeni, maanake alikuwa na misuli ya kifedha, ama tunaita pale zile political muscles pale na pia financial muscles pale. Kwa hivyo nafikiri iwapo wataungana itakuwa ni kitu kizuri sana na watakuwa na uwezo wa kuweza kubishana zaidi na Rais William Ruto mwaka 2027. Maanake naamini wakienda upande mmoja, Sifuna pande yake, maanake is being supported mostly na vijana. Na cha ukweli sisi vijana tupo tu twachukua kura, lakini kujitokeza ile siku inakuwa ni noma. Kwa hivyo nafikiri ile support nyingine ya Rigathi Gachagua itaweza kumwezesha pia yeye kuweza kujijenga kama mwanasiasa.
Njeri anasema samaki mmoja akioza ni mtungo pia, wanaweza mcorrupt yule ambaye ni Sifuna, na watu wanasema sisi ndio Sifuna. Je, unahisi nikikuwekea hii mic mbio mbio tu waambie watazamaji, unahisi wajiunge na United Opposition kina Sifuna, Linda Mwananchi?
Political.